Hivi umeamua kumkataa shetani ukamchagua Yesu kuwa mamba na mwokozi wa maisha yako? Jua kwamba umetangaza vita na Ibilisi. Lakini usihofu, tumepewa mamlaka kuweza mkanyaga shetani kupitia jina la Yesu Kristo. Maana yote Bwana amemaliza msalabani, alisema yote yamekwisha. Haleluya.
Shetani anaendelea kufanya kazi yake, kuwajaribu wampendao Mungu, hata ni yupo siria. Kazi yake ni kubomoa na kuharibu. Oh. Yeah. Anajitahidi kumjaribu kila mtu kadri ya imani yake. Wamoja njaa inawasumbua, wengine magonjwa hayakomi. Unaweza kufanyikiwa kimaisha, shida nazo hazikuachi mpendwa. Yeah. Shetani anafanya kazi na wale unaoishi nao mpendwa. Ndio maana watu wanasema adui wa mtu ni wa karibu yake. Yeah. Ndio maana wamoja jaribu ziko kwa ndoa zao, wengine jaribu ni watoto wao, na wengine jaribu ni ndugu zao. Kupotosha imani ya wateule, shika sana ulicho nacho, huyu shetani anaweza kukipokonya.
Mti ambao una matunda ndio mti unaopigwa mawe mara kwa mara, lakini mti haujaukataa kuzaa matunda kwa sababu unapigwa mawe, unaendelea kuzaa matunda kama kawaida yake. Ninakusihi mpendwa, si kwa sababu maneno, majaribu yanakuandama ndio maana uvunjike moyo, usimfuate Yesu. Ambatana na huyu Bwana, utaona matendo makuu.
Mpendwa,
Haleluya.
usiogope, usiogope, wewe uko katika jangwa. Kuwa katika jangwa si kwamba Bwana amekuacha. Yeah. Ndani ya jangwa ni vigumu kupata maji ya kunywa. Katika jangwa mna mateso mengi. Katika jangwa watu wanaweza kuwa mbali nawe. Katika jangwa magonjwa yanaweza kukusumbua. Katika jangwa mna shida za kila aina. Katika jangwa watu hawawezi kukuthamini. Endelea kutegemea Mungu. Hizo shida unazoziona leo hautaziona tena.
Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hauwezi kutikiswa na upepo wowote ule. Haleluya.
Usifadhaike, usinungunike mpendwa, duniani muna muziki, lakini Bwana anawaponya na hayo yote. Duniani muna shida nyingi, lakini Bwana anawaponya na hayo yote.
Oh. Usifadhaike, yeye.
Usifadhaike,
Oh. Hey, yeah.
usinungunike mpendwa,
Duniani
duniani muna muziki, lakini Bwana anawaponya na hayo yote.
lakini Bwana wangu, lakini Bwana wangu duniani
Duniani
Aliyekuahidi hajajibu. Usinungunike mpendwa, kwa sababu huna hela ya kwenda shule. Usifadhaike, kwa sababu magonjwa yanakusumbua. Usinungunike, oh, kwa sababu bado hujalipwa deni lako. Usifadhaike mama, kwa sababu mume wako amefariki. Yesu Kristu anaitwa mume wa wajane. Yesu Kristu anaitwa baba wa yatima. Shida zako zote leta kwake Bwana. Magonjwa yako yote leta kwake Yesu. Jamani, Yesu yupo. Oh, huyu Yesu, Yesu yupo. Jamani, jamani, Yesu yupo. Jamani, Yesu yupo.
Jamani, Yesu yupo,
Yupo Bwana ye.
niye yule jana, leo hata milele.
Mkabidhi maisha yako huyu Bwana ye.
Mkabidhi maisha yako, atakushangaza.
Oh, oh, oh. Jamani, Yesu yupo.
Jamani, Yesu yupo,
Yupo Bwana ye.
niye yule jana, leo hata milele.
Leta shida zako zote kwake.
Mkabidhi maisha yako, atakushangaza.
Oh, Bwana, Bwana.